Mtu akishapata nafasi yoyote ile, kwamba na Mungu pia naye amebariki. Hakuna anayeweza kushindana na Mungu hata siku moja. Kwa hiyo ukishafanya na ya kwako, basi jua pia naweka na la Mungu pia lipo hapo. Ukishaweka na la Mungu kwamba lipo pale, basi wewe hupati tabu. Na tunasema mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Mheshimu Mungu wako kwa sababu mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka yanatoka kwa shetani wala mwanadamu. Kama angekuwa anatoa Mungu, anatoa mwanadamu, tungekuwa wote sisi kila mtu anapewa, anapewa, anapewa. Lakini watu wanasema Mwenyezi Mungu humpa amtakaye na mpewa hapo kwenye hiki.
Inang'ara ng'ara hiyo, ona inapendeza, inang'ara.
Kitendo kile alichokifanya ndugu Baraka Shamte akiwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkongwe, naweza nikasema ni mwanachama mkongwe kabisa. Sisi kama secretariat hatukufurahishwa nacho. Hatukufurahishwa nacho, na si kitendo ambacho kipo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hakipo. Sasa tumemsikia akisema kikoti bwana chama anatakiwa yaweje, taratibu zikoje. Zile taratibu hazipaswi kufanywa ama kusemwa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama yeye ndugu Baraka Shamte ambaye ni mkongwe anajua taratibu. Kwa hiyo secretariat imekuwa imeona tangu jana na inawapongeza matawi au tawi lake au na matawi mengine nayo tukaona sasa nao wanajibu au wanatoa kauli juu ya jambo lile kwamba si jambo sahihi. Lakini pia wanachama wenzio wa tawi lake wamekwenda mbali zaidi, wamelaani vibaya sana kwa kumdhalilisha ama.